Lakini mimi nashauri haileti maana, kioo cha jamii kuanza kudhalilishana kwenye mitandao, si kuhusu wanaume au kutukanana vita, haileti maana jamani. Sisi tunatakiwa tujifunze, tuwafundishe watu. Ndio maana hata mimi ukiniangalia, mimi ndio maisha yangu baba yangu. Mimi kunikuta miguu ya kuku na kula uswahilini siogopi. Kuna wasanii wanakimbia. Mtu anakula ugali na maharage, kuna mtu anakimbia. Mimi siwezi kukimbia. Mimi ndio asili yangu. Kwa hiyo maisha mengine tunaoenda nao sio mazuri. Kwa hiyo watu watakuwa wasanii wapendane. Tufanye kitu ambacho watu wanaotuangalia wapate funzo kupitia sisi. Sio mtu akasema wasanii wenyewe wanagombana na wanaume au wasanii wenyewe wanatukana matusi, haileti maana. Hii kweli mimi mwenyewe imeniumiza sana.
Yes bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Hapa ni exclusive interview na dada yetu hapa anaitwa Zai Kijiwenongwa, mmoja kati ya Waswahili, lakini kubwa zaidi ni uzinduzi wa Tika Beauty and Spa. Yeye ni miongoni mwa watu ambao wamejitolea kindaki ndaki kumsapoti ndugu yake Tika. Nazungumza naye tuambie kwa hiki ambacho ameamua kukifanya, faraja yake ni ipi hasa? Dada Zai, kwema?
Kwema za wewe kama unavyoniona.
Mambo anaenda? Ilikuwaje mpaka ukasema na mimi nakuja? Tika alikutafuta ama wewe ndio ulimtafuta?
Mimi nimemtafuta kutokana na jinsi mwenyewe alivyo. Tika na moyo, Tika mtu wa watu, Tika watu wanafahamika ndani ya nchi na nje ya nchi. Yani kama hujamjua huyu basi wewe uishi katika mji huu.
Ukasema nakuja.
Nikasema nakuja kwa sababu mimi nimetoka uzazini. Unapotoka uzazini lazima umpate huyu ili ukae maungo sawa.
Umetoka uzazini Dazai. Hongera.
Asante. Uone kama sura hii ya saba hii.
Umeleta mjomba wa kike.
Nimeleta mjomba wa kike.
Anaitwa nani? Jina tayari?
Anaitwa Amaila.
Amaila. Mungu akukuzie.
Amina baba yangu.
Sawa, baada ya kufika vile ambavyo umeviona kwenye ofisi mpya ya Tika Beauty and Spa, umejisikiaje hasa?
Kwanza nimejisikia vizuri kwa sababu mimi nimetoka uzazini. Unapotoka uzazini mwili unatikisika baba yangu. Mwili unachoka, mwili unachakaa. Ndio maana mara nyingi sana tukiwa kwenye uzazi wa baba wanatoka nje za ndoa. Kwa hiyo ili baba sitoke nje ya ndoa lazima ufike kwenye saluni kubwa kama hii ya Tika. Umeelewa? Ili kuweka mwili sawa. Umeona uso kama una lashazi lashazi hivi, Uzazi mgumu baba. Kwa hiyo ukifika nimeona kwamba ili nikae sawa lazima nije hapa kwa Tika. Kwa hiyo kilicholeta cha kwanza kutengeneza mwili wangu ukae sawa, Uzazi unajua kama kifo, Kwa hiyo hapa mambo yanakuwa vizuri. Kama uzazi umekuponyoka au uso umekuwa kama wa kifo, hapo unaekwa sura inakuwa sawa. Yaani unakuwa maungo yako unafanywa massage ya mwili mzima, mwili unarudi kwenye hali yako. Kwa hiyo ndio cha kwanza kilicholeta hapa.
Nimezungumza na Tika kuhusiana na watu ambao wamemsapoti kwenye hili. Kamtaja Mungu, kawataja wazazi wake. Kikubwa zaidi kama vile ni mwanamke ambaye mpambanaji. Hajazungumza swala kama kuna mwanaume yote ambaye amenisapoti ama ndio ametia hela. Natamani nisikie kutoka kwako Dazai. Ukimwona mwanamke anapambana kwa jasho lake, mwisho wa siku anasimamisha kitu kama hiki, unajisikiaje hasa?
Najisikia kwa sababu janaume haina hela. Sasa hivi wanawake ndio tuna hela. Wanawake sasa hivi tuna sasampa. Kwa hiyo ukitegemea hela mwanamume utanyanyasika. Wachache sana wanaume wenye moyo. Wengi wao wanakuwa na maneno mengi. Kwa hiyo ukiona mwanamke mwenzako kapambana kitu kama hichi bila kusimama mwanamume, pamoja lazima siku hizi hakuna jambo bila mwanamume. Lakini dunia tunakwenda nayo, mwanamume anaweza akawa mbele, mwanamke ndo akawa nyuma. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana. Mimi nimempenda sana mdogo wangu. Mungu amjalie, amuweke jamani, amzidishie riziki zaidi ya hapa.
Amina. Mahusiano yenu na Tika yalianza lini?
Ni muda sana kama mwaka hivi.
Mwaka. Kama mnajuana vizuri.
Yani huwaga namuonaga mtandaoni, nawasiliana naye hivyo. Kuna siku tulikutana kwenye mambo ya Raza Pwani. Lakini kwa sijabahatika kabisa kukutana naye hivi. Lakini hivyo unaona naye ukasema kwanza nilimpita. Baadaye akaniambia Dazai, nikamwambia ndo wewe ndo mimi. Yuko yani sio hata nisemeje kwa kweli.
Dazai, wewe ni miongoni mwa watu ambao huwa hawahudhurii sana kwenye mambo ya watu, hasa mashuhuri mashuhuri. Nimeshangaa kukuona hapa.
Ndio maana nimekwambia mpaka nimekuja hapa ujue babangu nimekuja kwa mtu wangu mimi siji ovyo ovyo kama paka. Mimi sio chizi shughuli. Kila shughuli unakurupuka ovyo kama una shetani, hapana. Ukiwa nimekuja kwenye shughuli yako ina maana nimekuweka rohoni babangu. Shughuli watu na watu wenyewe waalikwe na watu wenyewe unaangalia babangu. Mimi mchezo wa mjini siupendagi. Sisi watu wa Uswahilini tushazoea shughuli zetu za Kiswahili. Migoma uwanjani, mambo kama haya nyumbani nyumbani hatujazoea.
Kutuzana nje nje.
Nje nje kupigana, kugagazana chini mama, sasa huku mimi sikuzoea mambo haya, maana unaona ni mambo kama yale pale. Mimi kwenye migoma ndo utaniona.
Shughuli ya Maila shapangwa 40.
Sisi sio shughuli ya maila, mtu akivunja ungo tuna shughuli. Kaota meno tuna shughuli. Kwa hiyo hii lazima shughuli tuwe nayo. Mimi shughuli kwetu ni kama nyumbani kwake.
Lini sasa?
Hiyo inafanyika tarehe 13.
13. Sare tayari?
Usiulize sare babangu, nimekwambia hapa kila kitu kiko tayari. Yaani wewe ushapelekwa leba, huku watu washakata vijola.
Wewe umeenda leba watu wameshakata vijola.
Huku wanaomba Mungu.
Sisi naomba niombeni Mwenyezi Mungu, ikitokea nimekufa kijola kitakuwa sali ya msiba. Kama nimetoka hai basi shughuli tunayo na tunatamba nayo. Na kweli Mwenyezi Mungu kajalia nimetoka hai, shughuli tunayo na tunatamba nayo.
Kama ungefariki kijola kikosa la msiba.
Wangenivalia kwenye shughuli yangu, lakini madhali Mwenyezi Mungu anitaka niwe duniani, shughuli na tunayo na tunatamba nayo baba yangu. Sisi
Wale ambao umewachangiaga mtaani kwenu sasa uswahilini kwenu kule, tuwaambie ambao hawatokuja itakuwaje?
Kama kawaida, kuja usipokuja, kama unaumwa nitatuma bodaboda upakizwe uletwe kwenye shughuli yangu, nipe haki yangu uondoke zako. Umepata safari, tuma muamala wangu urete.
Kafiwa.
Kafiwa na babake mzazi, msiba upo, msiba soko, kafa mtu hujafa wewe. Kwa hiyo omba lambilambi uliopa kwenye msiba, nipe hela yangu, riziki yangu. Hamna, yani kwenye mambo yangu sitaki mbambamba. Nataka haki yangu baba yangu. Mimi nione hivi nakuwa kama mtazimu kwenye haki yangu.
Wewe
Sishindi kutoka kwenye shuka kufuata nyumbani kwako nipe hela yangu. Kwa hiyo wanajua wenyewe lazima watoe mzigo wangu wakati.
unasimamisha shughuli kwanza na fuata lako.
Ndio maana yake nakutangaza kama msiba. Jamani fulani bin fulani naomba hela yangu, sitaki maana wewe sije nikakuloga bure kafa.
Sasa hiyo iPhone ngapi hiyo?
Hii 14.
14. Ila Uswahilini unatumia iPhone 14.
Kwani sisi watu? Uswahili ndo kuna watu wazuri. Wewe unajua kama Uswahili ndo kuna watu watamu. Watu wa ustabe, watu wanajifichaga wanakujaga kwetu kwa tunaonaga watu. Wewe asikwambie mtu wewe. Za kienyeji ndio vitamu. Mweke wa kizungu pale, mweke wa kienyeji pale, utachagua kuku gani? Utachagua mchemsho wa kienyeji. Wewe mwenyewe unaelewa, mbona umecheka hapo?
Ana madawa madawa.
Ah, bwana madawa huyo. Bwana ongopaga tu watu wa Uswahili, watu wa ndio kitu gani? Uswahili ndio kila kitu. Hata wanaofundwa vinatoka vya Uswahili ndio wanakuja kupa watu wazungu.
Mtu kama ange yaani labda kwa vile maisha yako unavyoishi ni mtu wa kawaida ujivuni. Labda angeona kama hivyo unatumia simu ya labda Infinix, labda Samsung za kawaida, iPhone 14.
Babangu tena sio 14, tuna imani shughuli ikiisha nitakusanya hela zangu kanunue hata 17.
17 milioni 3 dazai.
Ah, sio pesa kwangu mimi babangu. Sisi tuna hela tu Uswahili, tunacheza upatu, vikoba, michezo kila kukicha babangu. Hii mipangilio tu, hiki kitu kidogo tu. Sisi tuna watu hadi nje tunao mabebi zetu. Sitone Uswahilini, lakini tuna mambo makubwa na sisi. Kwa hiyo usiogope, hii itakuja. Na 17 nikipata sherehe uwanjani.
Wewe sasa tunahitaji sasa hivi.
Hiyo inaitwa usiku wa kuipokea 17.
Na sare tunaweka.
Sare. Nishakwambia mimi sio yani mimi chochote. Mimi mwanangu akivunja ungo shughuli, akiota meno shughuli, mume wangu akipigwa shughuli, yani kila kitu shughuli.
Sasa ikipigwa shughuli unahitaji.
Ah, si mkorofi kwa hata akipigwa mimi namwekea usiku wa kupigwa, basi shughuli. Kwa hiyo shughuli kokote, usiogope hiyo.
The way ambavyo unaishi, mtu angetamani kukuona kwenye tamthilia ya Kombolela. Ni tamthilia ambayo ina watu ambao wana tabia kama zako. Wewe ni maisha yako lakini wao wanaigiza. Natamani nifahamu hii kutoka kwako. Bosi Abduli hakuoni tafsiri yake nini?
Abduri bibi nilishai kuchezaga mara ya kwanza kabisa. Ile mama alivyokufa. Mimi niliingia kama mtani. Na mara ya pili nilikuwa mjamzito, alinitafuta kama mimi mjamzito. Abduli ni rafiki yangu sana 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 sana. Ni rafiki yangu sana, tunapigana simu sasa hivi safi hivi na hivi. Sema kuna muda unapokuwa busy, unajua hizi kazi zetu ya kushoot usipende tamaa. Ushuti kombela usangie kazi na kutana pamoja, unakuja kuleta balaa kwa mabosi zako. Kwa hiyo unatoka kama kazi hii unafanya hii. Kwa sababu kushuti ya Kombolela kwanza mimi naipenda kwa sababu ni maisha ya uasilia na wanatuwakilisha sisi. Kwa sababu haya ndio maisha ya Uswahilini kabisa yani. Kwa hiyo mwenyewe napenda sana, nafurahi sana, nafuatiliaga sana. Kwa hiyo sababu nimejifungua, Mwenyezi Mungu akijalia nikiitika nitaenda, mtaniona.
Lakini mawasiliano mazuri na Abduli hapo tutarajie siku yote.
Hata nikimpigia hapa anapokea vizuri. Vipi zaki kijana wangu safi mama hivyo. Ni best yangu sana.
Mimi ningetamani siku moja nikuone bana.
Na nitakuwepo inshallah, tuombe Mwenyezi Mungu.
Tumalize la mwisho. Wewe ni miongoni mwa watu ambao huwa hawapindishi pindishi mambo. Huwa wananyoosha pale ambapo panahitajika panyoshwe. Sasa hivi kuna hili sakata linaendelea la Chanuo. Chanuo kugombana na rafiki yake Sapna. Alizungumza jana Maimartha, alisema hivi kwamba Chanuo alitolewa vitu nje na mwanaume ambaye mwanaume wake ambaye sijui Sapna alimuibia. Bila shaka umeliona hili. Ukiona wadada wadogo zako kama hawa wanajibishana mitandaoni kisa mwanamume, wewe sasa unajisikiaje?
Mwanagombana mwanamume.
Nasemekana hivyo, Maimartha kaongea.
Ndio maana tunasema kila siku wanaume wachache, wanawake wengi. Lakini mimi naona kwamba haipendezi. Kwani mgombane kwenye mitandao? Na kwani mgombane mwanamume? Mbona mijanaume Uswahilini kibao ipo? Imejazana tele mijanaume mpaka sinyewe tunaigawa. Kwa hiyo yani swala kwanza sasa hivi imekuwa changamoto sana tukigombana wasanii, sisi wasanii kwa wasanii. Haileti maana kwa sababu sisi ni kioo cha jamii. Na sisi tunaangalia na watu. Kama sisi kwa sisi tunagombana au wanatuangalia inakuwaje? Kwa hiyo jambo hili linaumiza sana jamani. Alafu kingine mimi nachoshauri kwamba Yaani haina ulazima mkawa na urafiki wasanii kwa wasanii, kwa sababu sisi hatuna vifua. Tukigombana basi mwenzangu nami kama mwanangu wa ndani imetoboka utazalilishwa, jumba lako linatoboka maji utatukanwa, unakaa mbuswa. Yaani unajua hivyo eh? Kwa mimi nimejifunza mambo mengi sana baba yangu. Mimi kama nina rafiki msanii mwenzangu, tutaishia kusalimiana, tutamaliza hapo hapo. Ya kwangu atabaki ya kwangu. Haya mambo ya kuchukuza kupekana majumbani. Yaani unajua, yaani lazima utakuja kudhalilika baba yangu. Kwa sababu sisi tunapenda makutuana madhaifu yetu, lakini mimi nashauri haileti maana kio cha jamii kuanza kudhalilishana kwenye mitandao, si kuhusu wanaume au kutukanana vita, haileti maana jamani. Sisi tunatakiwa tujifunze, tuwafundishe watu. Ndio maana hata mimi ukiniangalia, mimi ndio maisha yangu baba yangu. Mimi kunikuta miguu ya kuku na kula uswahilini siogopi. Kuna wasanii wanakimbia. Mtu anakula na malaki, kuna mtu anakimbia. Mimi siwezi kukimbia. Mimi ndio asili yangu. Kwa maisha mengine tunaoenda nao sio mazuri. Kwa watu watakuwa wasanii wapendane. Tufanye kitu ambacho watu wanaotuangalia wapate funzo kupitia sisi. Sio mtu akasema wasanii wenyewe wanagombana na wanaume au wasanii wenyewe wanatokana matusi, haileti maana. Hii kweli mimi mwenyewe imeniumiza sana, kwa sababu wale ni wasichana wadogo. Mimi kama dada na washauri, ugomvi sio kila ugomvi mlete sana kwenye mitandao. Mwingine malizeni pembeni. Mwanamume mnamfurahi. Sasa hivi mwanamume kugombania kwenye mtandao anatokea kijiweni huko anamwangalia bonge la bwana anachukua basi. Kumbe bwana anagombaniwa. Kwa mnamgaa mwanamume, wanamtengenezea brand. Kama sio msanii basi atakuwa brand ya msanii. Kwa hiyo sio vizuri. Mimi naona tu yani waache hizo tabia. Sio nzuri.
Lazima nashukuru kwa muda wako.
Nashukuru babangu na kwa muda wako.
Twende tukaenjoy kwenye shughuli.
Kama kawaida hapa nasikia taarabu kama unavyoona, na mimi pale kila naambiwa kucheza naogopa. Unajua mnapokuja kwenye shughuli chezeni, mnakaa kama mpo kwenye msiba. Kwa mimi nikifika pale ninajimwaga roho yangu kwatu. Naondoka.